Sema kesho wapigie demu wangu simu, asa walivyonipenda ona wa ayayayayaya ya watu si watu hawa ayayayayaya tunadamu geuka mnyama. Tap the screen. Hii ndio ngoma ya kufungua. Ayo wa he, sikia, tunaongeza nini bidii na roho ya mwanadamu be there for everybody. It is easy to see. Wengi sikutafuta kasoro kwako. Why man so money, my dad? You wanna take for everyone. Man it man society. Uoni haya ukivunja family. Hauna utu kujifikiria. Woi, binadamu wamegeuka. Let me repeat there. Nataka nirudie hapa. Sikia. Ayo wama. Sikia. Ayo wa tap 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 tap. Sikia. Tunaongeza nini bidii na roho ya mwanadamu haitoseki yaki. I'm sorry if I never made you happy. I can't be there for everybody. It is easy to see. Wengi sikutafuta kasoro kwako. Why man so money, my dad? You wanna take for everyone. Man it man society. Uoni haya ukivunja sikia hapo. Hapa nataka msikie ndio tu address the nation. Sikia hii. Sikia hapo. Ngesa nini bidii. Sikia ah. Sikia. Ya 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 ya. Sikia. Sikia hapa. Ayo ya. Sikia hii. Ayo wa. Sikia hii. Tunaongeza nini bidii na roho ya mwanadamu haitoseki yaki. I'm sorry if I never made you happy. I can't be there for everybody. It is easy to see. Wengi sikutafuta kasoro kwako. Why man so money, my dad? You wanna take for everyone. Man it man society. Uoni haya ukivunja family. Hauna utu kujifikiria. Woi, binadamu amegeuka. Let it repeat, junior address. Leo I have a very special address. Sikia.
Kwako siwasikie, economy hatuwezi
Sikia. Sikia, sikia. This is the last time I'll have to address the nation. Today, for everybody. My dad, you wanna take for everyone. Thank you so much. Thank you, Jasiski, for that nice song.
kusema
What pigie demu wako simu asa walivyonipenda.
una mahayawani.
Ay, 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 ay. Guys, tap, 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 tap and share. Tap and share, tap and share. We have a special address. Ay, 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 ay. Na binadamu kageuka mnyama. Ah. Thank you so much for ay, ay. Tunaongeza nini bidii na roho ya mwanadamu haitoseki haki. I'm sorry if I never made you happy. I can't be there for everybody. It is easy to see. Wengi wanahisi kutafuta kasoro kwako. Why man so money, my dead? You wanna take for everyone. A man it man society. Uoni haya ukivunja family. Hauna utu kujifikiria. Woi binadamu takataka manonsense. Thank you, Nyasiski. Thank you so much, ladies and gentlemen. We want to address the nation about whatever is going on. And niko kwa podium. Yeah, so you better be nice. Number one, niko na moderator kama 10. Negativity comment, you're gonna get blocked. Let me remind you. Hapa ukiandika na huyu nani andika na capital letter. Ukiandika capital letters, ukiandika maneno na capital letters unablokiwa. Rule number one kwa hii life. I have 15 moderators. I have 15 experience. This is the rule of Malisafi live stream. I have 15 experienced moderators. Number one, negativity, you get blocked, not mute. Number two, Ukiandika kitu na capital letter, you get blocked, not mute. No capital letters. Don't come here just writing things with capital letters. I don't want like capital letters. Because whatever you say is on your own. So si lazima uniandikie ni capital letters. Yeah. If it's something good, moderator, it will pin it there and I will read it. If something bad, don't write, come here and write with capital letter. Thank you. I'm addressing the nation. I want to talk. Kibaki once said, usibabaike na wenye wanaongelea mabaya about you. Ni wachache tu, sio wengi. Wanakwanga wachache tu. The people who talk about you, they are hawako wengi. And Nyashinski aliimba, I'm sorry if I never made you happy. I can't be there for everybody. It is easy to see. Wengi isi kutafuta kasoro kwako. Kibaki used to say, usibabaikwe na watu wanakunini, usibabaike. Kibaki, the late Kibaki used to say, usibabaike na watu wanakufanya wanakuongelea mabaya. Ni wachache tu, sio wengi. Hata mimi nimekaa to notice ni wachache tu. So people who hate you ni wachache, they are not wengi. Then I come to realize after all drama kwa TikTok, 3/4 of TikTokers love me. The people who hate me, there's a very small people. There's a small circle. Aya. Guys, today I want to address the nation. This is not a content. This is not a content. I want to address the nation and I want to tell the truth. Guys, and I want to say number one. Kuna hii msanii amesema kukua celebrity ni gharama. Ku apologize ya wetu hujakosea. Kama wewe ni msaba utabidi uzoee. Kwa kuwa celebrity ni gharama. Ku apologize watu hujakosea, mimi utangoja sana apologize yangu. Tuelewane? Kuna huyu celebrity aliimba kukua celebrity ni gharama. Ku apologize ya watu hujakosea, mimi yangu mtangoja sana. Hata nifinye makende aje mtangoja. Hata wachukue makende zangu zote wafinye yote utangoja. Maduansi nyinyi. I repeat again, kuna huyu msanii aliimba kwa celebrity ni gharama. Kwa apologize wenye hujakosea. Mimi yangu mtangoja, apologies yangu naye nitangoja mbinguni mkisani huwa. Hata uniite unifinye uniintimidate aje, I will never apology. I will never apologize kwa mtu sijamkosea. I will only apologize kwa mtu nimemkosea. If you sat there wasting my apology, wacha nikwambie, court iko open, police station iko open, but follow the sheria. There's law ya kufollow. So ukingoja mimi, kuna huu musician waliwadanganya. Ati kukua, kuna hii musician walikudanganya by the way. Ati kukua celebrity ni gharama. Kwa apologize watu hujakosea. Mimi yangu mtangoja, mtangoja mpaka mbinguni Yesu rudi. Huwezi kuwa just because you have some small coin so you just wewe huwezi intimidate my friend. Mimi nilianza kutafuta na chief nikiwa mdogo. Nilianza kupelekwa kwa chief nikiwa mdogo. So nimezoea. Period. Aya. Guys, there's this issue ilitokea kwa TikTok and people are looking. This is the reason, this is the way mulifanyia Geoffrey Comedian. Wakati muliona Geoffrey Comedian ako na gifters, mulimgombanisha na gifters wake zote wakamtoroka. Na mimi sijanyamaza. Today I want to read. People wamesimama na mimi when I was from zero to something. At least I'm better than yesterday. Mnakuja watu wana brag kwa life yao, wanasema oh, they used to support me, oh sijui ni mtu hata sijawahi ona shilingi yake moja unless nimfanyie kazi ndiye anipee kitu. This is the people tumetoka nao mbali, wamenisupport mpaka saa hii wamefika mahali nimefika. Not people, it's not about people wanafungua life kubrag kwa life. Not people watakuita kwa life wakubragie ndio wakupee kitu. Not people watakufanya kitu waonekane.
I was zero. I was nobody before I joined TikTok. When I joined TikTok, TikTok support me. And I am the among of the people wesatoa osuda ya TikTok. Na wenye walini support from zero, thank you so much. Siwezi waridi wote, but this is among of the people I can read na kiweza kuambia san apology. Kama kuna watu nitasoma hapa, kuna mtu nisai mtusi, nitamuomba apology. Number one, Roch. Roch has been there for me and he teach me how to fish. Number two, Anna Miriam. Number three, Jill Scott. Number four, Dana. Number five, Dana Rose. Number six, Nyanginya Lego. Number seven, Owino C. Rhoda Even. Warrior Princess. Pretty Woman. Meru Pretty. Kemonte. Airbus. Miss K. Those are the people wamenisupport. Where King Rosso. Na siwezi kusahau comment section. Muniambie ni nani ni saa tusi. People like Roch watu wametoa bali. Muniambie ni nani saa tusi. This is the way Bosskhan uli insult gifters, mulichocha Geoffrey Comedian mpaka uli insult Geoffrey Comedian mpaka watu wake walimwacha. But mimi I'm very smart upstairs. I know this game. I want to repeat, people. People wamenisupport from zero to something. Ukisasikia nikiwatusi, muniambie hapa nitaomba apologies today. Number one, I repeat, niko na Anna Miriam, niko na Roch, you used to be my manager. Jill Scott used to be my manager. Dana used to be my manager. Dana Rose, Deviski, Nyanginya Lego, Owino C, Rhoda Even, Warrior Princess, Pretty Woman, Meru Pretty, Kemonte, Miss K. Nani tena imebaki? Siwezi wasoma yote. Muniambie ni gifta gani ni saa mtusi kwa hii app. So I am coming. I joined King Rosso team. I want to explain issue here. I joined King Rosso team. Nilikuwa kwa team King Rosso. Mpaka King Rosso alinipea contract ya kusonga watoto kwa children home. When I got in the Rosso team, I meet Aisha there. I meet Nyanginya Lego there. I meet Owinosi there. I meet Zero Seri. Oh, Zero Seri pole nimesija kusahau. I meet Zero Seri there. I joined Rosso team, King Rosso team. When akina Peter Kioi walisa tusi Peter Kioi nini? King Rosso. Guys, kama hujui story yangu please enda Facebook. Kama hujui story yangu please rudi Facebook. Stop come here judging me, insulting me for no reason. Aya. When I go to King Rosso team, I meet Nyanginya Lego, I meet Aisha, which Aisha used to be my big supporters. And King Rosso used to be my big person. King Rosso used to, alikuwa ananitambua. Wakati King Rosso alitoka, Nyanginya Lego alienda kwa timu yake kuunganisha timu yake. Which mimi ni pia nilienda kusimsim huko. Jaboma was not there. Jaboma was not there by that time. Jaboma find me kwa team Nyanginya Lego. Now explain na naweza beba Biblia. She find me there. Mimi I was not that, sikuwa na kwa hiyo team, basi nilikuwa naenda huko sim at least nipate ka lion. Sikuwa kwa hiyo team, but I used to go there kupata lion. I want to say today, Jaboma has never been my supporter. Stop. Kama ulitukuja juzi, the siku Dalgona alimpea 16,000 when my sister was sick. You guys understand when you kuwa na problem unakuwa confused. When my sister was sick alikuwa na cancer. Hiyo ndio time niliomba Baba Talisha pesa, hiyo ndio time niliomba nani pesa. Mbona siku hizi siombi pesa? Mbona siku hizi siombi pesa? Kuna muda sasa hapa niko na deni yake. Hiyo ndio time niliomba paka Rachel Tuoma. I want to say when you have a problem uko desperate. Jaboma ni mtu mkubwa. Kukuja kusema hapa niliomba na 16,000 which alinipea nikimfanyia kazi. He give me that money nikimfanyia kazi. I want to say this thing.
Sitaki kugeuka sani nimekulia. Sitaki kukunya kwa sani nimekulia. But I want to say Jaboma hajawahi kuwa supporter wangu. Jaboma alikuwa supporter ya Nyako. Hajawahi kuwa. I can respect Nyanginya Lego, I can respect Nyasiaya, but Jaboma hajawahi kuwa kwa sub team of my support. Jaboma wakati nilienda hiyo alikuwa nasikia alikuwa anakatangaza. Guys, let me tell you. If you have someone, mna follow each other and you think this guy can help and you are desperate looking for help, huwezi kuwa kwa mtu kwenda kumwomba pesa. And umeona this guy akona Nyanginya Lego nimeomba pesa ngapi akanitumia? Uliona akikuja hapa na nini? When my sister was sick, niliomba Nyanginya Lego alitumia pesa karibu mara tatu. Alikuja hapa kuandika messages. Kama sio kumvuta taka tension. Now sasa hivi mnanigeukia na tusi gifters. How many people was kama zikawa na tusi supporters? How many people wame support sijai tusi? Roch alienda sijui aliendaga wapi. I'm still nini appreciate that woman mpaka leo. I'm mentioning definitely. Jill Scott sasa hata tuelewani. Sijawahi sikia hapa nikiaddress Jill Scott nikitusi Jill Scott. This is the reason why mulifanyia Joffrey. Na mimi mimi niko na mind to talk. I will talk about it. Number 2. Mnasinda kusema atio Malisafi this, Malisafi is not a giver. Simu yangu imeanguka, ngoja. Mnasinda kusema Malisafi is not a giver. Guys, I've been kwa mchango kwa hii app. Hakuna mchango. I'm been hosting people, saving people life on this app. Saving a lot of people. Life yangu hii drama yangu mnasema sasa hii inatusi watu. This drama I started before, because you know before it was worst. And this drama was creating opportunity pia ya kusaidia watu. The drama I have, hii drama imesaidia a lot of people kwa hii app. Hizo muoni. Mnaona tu ubaya wangu, Malisafi ubaya, ubaya yangu. Na wacha nikwambie kama nilikuwa mbaya, Mungu angenisaidia. Sasa at least I'm better than yesterday. Mtu mbaya Mungu abariki. Mwana Mungu amekeep kunibariki. Uniambie TikTok influencer gani ameemploy watu 20? Ame create job opportunity because you support me to start something. Now sahi mnasema oh, Malisafi do this, Malisafi do this, Malisafi do this. What do you mean? I've been changia watu kwa hii app. We are top 5. I'm among top 5 will be help. Platform yao inasaidia watu, imesaidia life ya watu hapa. Apart of kuonea watu wivu. Mimi siwezi onea mtu wivu. Wacha nikwambie, umeona hizi takataka ma influencers zote, sasa hivi wamekuja juzi. Mimi siwezi waonea wivu because I'm better than them. Wallahi mimi siwezi waonea wivu because mtu sasa hii, wacha nikwambie, first of all sasa hii hata net worth yangu imefika kukaa na bunduki. Nitaenda kwa bunduki authority nipewe bunduki because umenizoea. Net worth yangu sasa hii imetosa mimi kukuwa na bunduki. Na nitaenda ku apply bunduki because umenizoea kwa hii TikTok. Wallahi. I repeat again, net worth yangu sasa hii nikienda kuomba bunduki, nikisema my life is not, life yangu iko in danger, nitapewa because net worth yangu imetosa kupewa. Because umenizoea kwa hii app. This is the reason why Bosskhan as a brother ulituma my friends kukuja tuweke to make peace. Niache kukucharaza, utawacha kunicharaza. I stay off from your drama na nikawacha kukucharaza. Yesterday you come on your life kama ni kama unataka kunigonganisha na gifters. Bosskhan, mimi gifters wangu wanatoka from the Almighty God, the one who died because of our sin, and they will never show off in front of people. I repeat again, poor people supporting me, they come from the God, the one who died because of our sins. Hata munigonganisha na watu aje, will not make it. Wacha nikwambie, kalamu ya Mungu hautawahi vuta. Hata uvute aje, kalamu ya Mungu haina raba. Kalamu ya Mungu haina raba. Mungu akipiga signature, hata ufanye aje, hata upige kelele aje, hakuna.
Mimi Mungu alishaniwekea signature. No one will delete that signature. Mungu aliniweka hapa na pendo, nimependwa kwa hii app. No one. I am the one who remaining apart from watu tulianza nao TikTok. Watu tulianza nao TikTok uliwabully wakaenda. Mimi no one will bully kwa hii app. I swear with my blood, no one will bully me kwa hii app. Mimi niko na mdomo ya kujibu na niko na mdomo ya kukutusi na niko na mdomo ya kukuambia tabia mbaya. Na wanaume anasaliwa siku moja na anakufa siku moja na makende yake. Wanaume anakuwa na makende ngapi? Mbili. Anazaliwa nayo. Na siku atakufa hata acha makende yake, atazikiwa na makende yake. So let me tell you, let us leave judgment kwa Almighty God. He is the one who will come here back again to judge us as sisi as a human being. Mambo ya kujudge watu, unasema oh mtu amefanya nini? Wacha nikwambie. God answers our prayers. No matter what you are doing, God will answer your prayers. And mimi niamini kwa mimi, I'm a church boy. I trust in the Jesus Christ, the one who died for our sins. No matter what you say about, how many things you guys may say about me, how many my gifters mnagonganisha about me, When wanaenda wengine wanakuja. I tell you again, kalamu ya Mungu huwezi weka signature. Na wacha nikwambie, I've been loved kwa hii app. Na hiyo nashukuru Mungu. Watu wananipenda. We kama unipendi, toka tu kwa life yangu, I'm going to block you. Aya. Kwa wenye wana complain, huyu anataka nini? What do you want?
How are you?
Can you get your ass there? Or do you want me to bend you? You want to bend for me? Get out. Guys, kila mtu hata kuwe influencer mkubwa, they have a right to jibu mtu. They have a right to respond. When someone talk about them vibaya, they have a right to respond. Now, this is what I want to say. When you are on this app, we will talk about you. Eri utoke. Kama uko kwa hii app, we will talk about you. Mimi kama Malisafi nimewapa, nitakusengenya. Kama uko kwa hii app, nimewapa, nitakusengenya. So kama unajifanya mature, unajifanya wewe expensive, unajifanya wewe uko mature, ati wewe you are untouchable, tutakutouch. Kama uko hapo unajifanya wewe untouchable, ungekuwa untouchable, ungekuwa AG. Ungekuwa untouchable, ungekuwa director of criminal investigation. Ati wewe umekaa hapo you are untouchable. My friend, kama uko kwa hii app, we'll talk about you. Upende usipende, itabidi uzoee. Na I remember wanaume wanazaliwa na makende mbili, anashikwa na makende mbili. Kama watu wanawatishia, mimi siutishii. Hausilanda mambo. Aya. Content yangu legit, hati nitakublock. I will block you legit. Content yangu is one. This guy aliongelea, you talk with me bad. Yes, the last time I host you, you talk like shit. The last time I host this guy from Nigeria, you talk about shit. You guys mulikuwa pale akiniongeleza vibaya. So you want bend for me or what do you want? Get the shit out of here. No matter what your level, me, I don't care. Aya. I want to say this one. Let me just block him. And I'm stressed and I'm discouraged. I don't want lion.
I don't like mwambie, go tell Legit I don't like things come with disrespect. Keep your lion. We have poor people in Nigeria. Go give them lion. How many people are poor in Nigeria? Legit. Go give Nigeria people lion. You guys have a lot of poor people here. Huko. Kenya, me, I'm a Kenya, I'm enough. That this song, nimejifunza kuridhishwa na ninachopata. Anayetoa akiamua wataniongeza. Don't come here to tell me shit. Yeah, nimejifunza kuridhishwa na ninachopata. I don't like things come with disrespect. Mi sipendi. Like, just keep your lion and go. You have life. Don't coerce me. Me, I don't want you to coerce you. And number one, this is the rules. Sahi wenye wana complain ni wa block. Kuna wenye wanapataka kwa recording wakanikommentia ujinga, I'm just block you direct away. I don't need you. If you can talk with me, kama unaongelea vibaya with some life, why do you have to come? I block you. So when you wanna complain, oh, I just find myself, you block me. When I got you talk about buyer about me, kwa kila comment section on recording, I just block you. Leo nilikuwa kwa pilika pilika yangu nikapata madogi zingine wanabweka kwa life ya sijui ya nani. Nikapata hao madogi ni wadogi wa nani? Eh? Nilikuwa kwa life ya nani? Nilikuwa kwa, si kuna ka life nilikuwa na discuss leo. Oh, sijui unatusi magifta, oh sijui nini, nikapata huu dog, huu umbwa ni ya nani? Huu umbwa ni umbwa koko. Eh? Mtu alienda majuu, kazi yake kumasturbate. Ameweka dildo nini yake, kinywele yake imeweka kikapu. Ako hapa akiza kunywa Gilbey's. Hizo unaniambia nini? Yeye fikiri nianze wewe. Hello. Nilikuwa kwa pilika pilika yangu. I just nilija block hapo tu. Mimi nikisikia ukiongea vibaya, I just block you. And then number one, mimi nitakuwa kwa live platform, nitakuwa naendaga kwa platform ya watu wadogo wadogo, ndio manionaga. I don't go platform ya watu wakubwa kubwa kwa guest. Siendi. Life kukua kwa life yangu imenitosha. Thank you. Tracy Sarah, hi. Even Tracy Sarah support me a lot. Cesare auntie ya Novi, amependa Novi sana. Aya, ya pili. Mimi niliumbwa, I don't like things come with disrespect. I never like things come with disrespect. So kuna madogi zingine walikuwa nabweka mchana. Sijui walikuwa matumbili. Kuna madogi zingine sijui walikuwa tumbili, sijui walikuwa watchdog ama sijui kwa nini. Amepata kwa guest talking about me. Mimi nililaniwa kitambo nafunza na ulimwengu. Kuja hapa ananiambia umekunya chrome. Umekunya chrome mpaka kinywero inanuka chrome. Eh? Kazi yako ni kunini na dildo, umekosa wanaume majuu. Uko hapo na discuss. Dildo imepanua mpaka imekaa kikapu. Kuja kwenye naongelelea. What do you talk about me? You even know where I come from. You just come from Facebook recently. Yes. Yes.
Malisafi, mambo, uko aje?
Yeah. Poa. Salamu ni moja please. I'm busy.
Uko na namba ya Big Daddy unisaidie?
Sana nikianga out na Big Daddy.
Ya, sina kuuliza tu Big Daddy.
Wacha ni, you do me a favor please. Hello. Do me a favor.
Eh,
Let me block you.
ah, usini block.
So, when you wake up in the morning, ukikosa kazi, fungua live, discuss Malisafi vile unataka. And I like negativity. Negativity is my favorite. Talking negativity about me, that's my favorite. I will just come here, say hi, and go away.
And number two, ukiblockiwa on my platform, don't take my number kwa bio kuniuliza mbona umeblokiwa. Kuna wenye mimi na wablock. Nikiona you talk about me kwa platform yoyote, I'm just block you. Because I'm not busy with you. You are kind of shit. I'm not busy with you. Aya. Sema. Hello. Yes. Yes. Guys, hata moderator, hata mtu akwe level 40, block that motherfuckers. Anakuja kuongelelea vibaya, block. Hata lazima create skuda kuda kuni watch. Me, I'm not busy with you. You come here with dick. Mimi I block people. That's the reason I have followers wangu wa songi. I block 20 people per day. Because there's no need to come on my life if you don't want me. Why do you have to come on my life if you don't want me? I don't want you to. Ati mtu anataka kuja kwa life yako na kupendi, unakuja kufanya nini? I will block you. Na wacha nifanye dhambi. Yesu alikuja na watu kwa dhambi. Wacha nikuwe petty. Asante. Aya, mnitumie roses. Kama ujisikii kunitumia pia unaweza acha tu, sina shida. Mimi nataka aje. Na ukikuja hapa na kuomba pesa. Kama ukikuja hapa niko na kesi na kuomba pesa. Ukipanda guest, please. Hello. Hello. Superstar.
Sasa baba,
Poa sana mami.
ni nini baba yangu?
Ninatafuta lawyer, tumie pesa hapo.
Unataka kuwekea nani kesi?
Niko na kesi nataka lawyer, so nataka pesa ya lawyer.
Nataka pesa ngapi?
Tumie 10K nisanye sanye.
Hapa naona uko na watu 3500. Unaweza kuambia watu 2000 wanifuate 10K iko kwa mkono, haina shida.
Aya, utuma hiyo yako alafu na 0704 5666 89. Nakusomea.
Na MALISAFI, si unajua nikisema nimesema.
Si utume kwanza, umejua? By the way, nataka tafuta pesa ya lawyer.
Eh.
Kesho najipeleka police station. Anyway guys, wenye kesho tuko na safara ya kwenda Karen police station. Guys, wacha nikwambie. Deputy OCS ya Karen, you are a very good man. Kusema kweli, sio polisi zote ni wajinga. Wacha nikwambie, that guy called me today mpaka I feel like I'm bad. For sure. I feel like I'm a bad person for sure. So Deputy OCS Karen, you are a good man. Kusema kweli tu, I meet a lot of police, but you are a good man. Niseme tu hivyo. Aya. Nani? Star.
Yeah?
Sasa guys, hebu follow best yangu. Anaweza achia hata kama 20. Sasa hiyo ikiingia ndio watu wataongeza. Watu wataongea kama hiyo haijaingia.
Mimi hata ningetaka kukutumia alafu nitumie watu wawili wenye wako na shida ya 2,000 2,000.
Aya, unitumie kwanza. Eh?
Ya?
Unitumie basi.
Sasa natuma.